Karibuni katika somo la pekee. Hili naliita somo la pekee. Niazime sana masikio. Hili ni somo la pekee sana. Ni Danieli 11 fungu la 41. Kichwa: Edom, Moabu na wakuu wa watu wa Amoni. Edom, Moabu na Amoni. Danieli 11 fungu la 40 alitujulisha habari za kutisha. Akasema zitatoka katika mto Hidekeli. Mjadala ndipo ulipofanyikia. Hizi habari ni pamoja na hili fungu, uzisikilize sana, maana nzito zaidi ziko mbele ya masomo yanayokuja kati ya haya matano. Hili ni somo la pili la Edom, Moabu na Amoni. Somo la tatu litakuwa ni Walibia na Wakushi, fungu la 42 hadi 43. Somo la nne litafuata baada ya hapo, habari nzito kutoka mashariki na kaskazini, habari za pekee, ambalo ndilo la nne la maana. La kwanza ni fungu la 40. Somo la tano la mwisho, ajali ya mfalme wa kaskazini. Mbingu imetoa mahesabu 1290 na 1335. Edom, Moabu na Amoni. Danieli 11, Danieli 11 fungu la 41 anasema, tena ataingia katika hiyo nchi ya uzuri, na nchi nyingi zitapinduliwa, lakini nchi hizi zitaokolewa na mkono wake, Edom na Moabu na wakuu wa watu wa Amoni. Tena kwa mara nyingine ataingia katika hiyo nchi ya uzuri, na nchi nyingi zitapinduliwa, lakini nchi hizi zitaokolewa na mkono wake, Edom na Moabu na wakuu wa watu wa Amoni. Edom na Moabu na wakuu wa watu au wa wana wa Amoni. Somo la pekee lina mambo. Nchi ya uzuri ni nchi gani? Utoke na mambo haya katika somo hili. Kwa wengi lipate kama semina, likusaidie kusaidia watu. Kama uliandika la kwanza ama unayo kanda hii unaisikiliza, vilivyotolewa vikusaidie kuwafanya watu kuelewa vitabu hivi vilivyo na utata. Biblia inasema hapo katika fungu hilo, kama tulivyoangalia la kwanza, mfalme wa kaskazini tukakuta ni upapa wa Roma, mfalme wa kusini ukomunisti. Vita iliendelea kati ya ukomunisti mpaka nchi zingine zote, hata Uislamu umekuwa kundi la ukomunisti, Budha ni kundi la ukomunisti. Wote hao mapambano yameendelea na Rumi akitumia taifa la Amerika, akaingia katika nchi hizo. Tumeona merikebu, tuliona katika lile somo lililopita la maajabu kutoka mtoni Hidekeli, ambalo ni la kwanza katika hizi kanda tano. Somo hili tulilojifunza, hili somo lililopita la Danieli 11 fungu la 40, mimi naliona ni kama liko mbele yangu, ni kama vile nimetoka kulitoa sasa. Somo ambalo lilifasiri maana ya merikebu, maana ya magari ya vita, maana ya wapanda farasi. Uwe kama hulikati, endelea. Fungu la 41. Huyo huyo mfalme wa kaskazini, huyo huyo ambaye ni upapa, ataingia katika nchi ya uzuri. Nchi ya uzuri ni nchi gani? Nchi ya uzuri inayosemwa hapa ni nchi gani? Zamani za kale, kabla Yesu hajazaliwa, nchi ya uzuri ilikuwa Israeli. Mpaka Yesu anazaliwa, nchi ya uzuri ilikuwa Israeli, na mlima wake ulikuwa unaitwa Palestina. Wakati wa mwisho, nchi ya uzuri inayoitwa nchi katika sura ya 12 yote ya Ufunuo wa Yohana. Nchi, wakati kanisa linapigwa vita, kanisa likateswa Ulaya, kanisa likateswa sana Ulaya.
Biblia katika fungu la 13 hadi 17 anasema nchi ikafunua kinywa chake, nchi ikamsaidia yule mwanamke aliyekuwa anateswa. Mwanamke nimewaambia ni kanisa. Nchi ikamsaidia yule mwanamke, nchi ikaumeza ule mto. Fungu la 13, 14, 15 mpaka 16 katika Ufunuo sura ya 12. Hivyo nchi inayosemwa hapa iliyosaidia watu wa Mungu wakawa kama wakimbizi kukimbilia kwenye ile nchi, au kanisa kuhama Ulaya likahamia bara lingine, ni Amerika. Hiyo ndiyo nchi. Neno uzuri, Ulaya, Israeli ilipokuwa taifa teule iliitwa nchi ya uzuri kwa sababu ndipo palipotoka kitofu cha watu wa Mungu kuhubiriwa Injili, kusikia maonyo, kusikia mafundisho na kusikia mausia. Baada ya kuvurugwa na Wayahudi kumkana Yesu mwaka wa 70 AD, hawa watu wakakutana na majanga, wakatawanywa duniani kote, wakawa watumwa, watu wasio wakawa hohehahe. Uzuri uliondoka. Yesu aliwaambia, nyumba yenu mmeachiwa hali ya ukiwa, katika Mathayo 23 alipokuwa anasema, Jerusalem, Jerusalem, uwauae manabii, mara ngapi nimetaka kukukusanya wewe kama vile kuku akusanyavyo vifaranga, lakini hamkutaka kusikia. Yaani vifaranga watundu unakumbatia, wanatokea kwenye mabawa, kwenye manyoya. Ndicho kilichotokea katika Israeli. Akasema, angalieni nyumba yenu mmeachiwa ukiwa. Hali ya ukiwa ukaipata Israeli. Hivyo nchi ya uzuri ya zamani ilikuwa Israeli. Nchi ya uzuri ya siku za mwisho tangu mwaka tuliokwisha kuutaja kwenye somo hili lililopita la fungu la 40 la maajabu kutoka mtoni Hidekeli, nchi ya uzuri ambayo ilianza siku za mwisho mwaka 1798 duniani kote ni bara la Amerika. Bara la Amerika wengi ni wahamiaji, wengi ni wakimbizi, wameenda kujijenga kule wakawa huru leo. Amani yote walionayo ni ukimbizi waliokimbia vita Ulaya. Amani ya Ulaya na amani walioipata Amerika vilikuwa vitu viwili tofauti. Ulaya kulikuwa utawala wa kifalme. Waliposhuka magharibi wakatengeneza taifa. Siku za kina Kristo Koloni walipokuwa kitangatanga baharini, wanazunguka huku na huko, wakakuta kuna bara lina misitu, Wahindu wekundu wanaishi huko maeneo ya West Indies wachache. Waliporudi Ulaya wakatoa taarifa. Huyu bwana Kristo Koloni, baadaye jina lake wengi wanamfahamu kwa Christopher Columbus, alikuja kubadilisha jina. Wengi walipopata taarifa za hawa kina Columbus katika mambo yao ya uvumbuzi ama ugunduzi katika safari, wengi waliamua kufurikia bara la magharibi. Hivyo bara la magharibi kwa mujibu wa Biblia na vitabu vya manabii viitwavyo Roho ya Unabii, nchi ya uzuri ni nchi ya Amerika, Marekani. Kitabu kimoja cha Uriah Smith, alikuwa katibu mkuu wa General Conference miaka ya 1800, kinaitwa Daniel and Revelation. Anaielezea vizuri nchi ya Amerika inavyosimama mahala pa nchi ya uzuri kwa wakati huu, kuanzia ukurasa wa 247. Katika vitabu vya Signs of the Times, Ellen G. White anavyoielezea nchi ya Amerika kama nchi ya uzuri kwa wakati huu. Signs of the Times, November 11 mwaka 1880, November 11, 1880. Pia ameendelea katika Testimony for the Church Volume 1, Shuhuda kwa Kanisa ya kwanza 609, 609, akasema kwamba nilionyeshwa nyuma katika Israeli ya zamani, wawili tu walifaulu kutoka Misri kwenda kufika katika nchi ya Kanaani wakiwa watu wazima.
Miili ya waliokufa wengi ndugu zao ilisambana kutapakaa jangwani kwa sababu ya kutotii kwao. Israeli wa leo wapo katika hatari kubwa ya kumsahau Mungu na kuongoza njia katika ufisadi kuliko Israeli ya zamani. Akaanza kuonya Israeli ya leo, akaitafsiri kwamba ni kanisa, na akaendelea kuielezea nchi ya uzuri ya leo ambayo Mungu alikuwa ametia mabawa yake, na akaitaja Amerika ulikuwa chombo kiteule mbele za Mungu. Kwa hayo nayo yafanya mbele yako utapata hukumu za maangamizi. Kwa wale wanaoendelea kuvikusanya hivyo vitabu, Signs of the Time, May 27, 1880, Selected Messages, Book 1, 69. Hiyo ni Selected Messages, Book 1. Vipo vitabu vingi. Signs of the Time, June 12, 1893. Prophet and Kings, 16 to 17. Kitabu kingine, Maranatha, anasema the Lord has done more for the United States than for any other country upon which the sun shines. Bwana ametenda mengi katika nchi ya Marekani kuliko katika nchi yoyote ambayo jua linawaka. Ukishuka soma shuka, utashangaa sana. Analieleza taifa hili kama taifa la utukufu, taifa ambalo ni nchi ya uzuri. Shuka, maneno hayo ni Maranatha 193. Tena kitabu kingine kwa wanaoendelea kuvisikiliza, Selected Messages Book 1 92. Amerika ni nchi ya uzuri. Amerika ndiyo nchi ya uzuri kwa siku za mwisho. Wanaoendelea kuviandika vitabu nilivyokwisha kuvitaja hapo na Bible Commentary Volume 7 975. Nafikiri vinakutosha, hata kama hapa maktaba ninavyo vitabu vingi hapa mezani kwa ajili yako, ninapovitoa mbele yako unayenisikiliza na unayenitazama, wewe unayenisikiliza, vitabu hivi kama huna bahatika kuvisikia kwa jinsi nilivyovitaja katika vitabu. Ninyi mnaotumia mitandao mbalimbali utavikuta kwenye maintaneti, vimejaa tele huko. Soma sasa fungu la 41 kwa kurudia. Fungu la 41 anasema tena tena ataingia katika hiyo nchi ya uzuri, na nchi nyingi zitapinduliwa. Fika hapo hapo. Ataingia katika nchi ya uzuri, tena ataingia. Hii zamu ya kwanza aliingia Amerika kuitumia kijeshi kuponda wakomunisti. Mara ya pili anaingia Amerika rasmi. Ndiyo maana Biblia imeanza kutaja nchi ya uzuri. Kabla Amerika haijachafuliwa na Vatican, iliitwa nchi ya uzuri, kimbilio la watakatifu. Watu wa Mungu waliponea kule. Kanisa la Mungu lilihama Ulaya likakimbilia kule. Hivyo akawa yeye ndiye chombo cha kufunika ili mvua za mawe kutoka kwa shetani zisiliteketeze na kulimaliza kanisa duniani. Amerika ndiye aliyesaidia bara la Amerika ambalo zamani lilikuwa halina watu. Ulimwengu ni Ulaya, Asia na Afrika, iliitwa Old World, New World mpaka leo. Ulimwengu mpya ni bara la magharibi, Amerika, ambalo nchi inayosimama huko ni Marekani. Hivyo ataingia katika hiyo nchi ya uzuri, Amerika. Kwa nini iitwe nchi ya uzuri? Unabii wa Ufunuo 13 unaungana na Danieli. Ufunuo 13 fungu la 11 la kwanza hadi la 10 anaielezea Roma, upapa ulivyotesa watu wa Mungu. Fungu la 11 analieleza taifa la Amerika kama ufalme, kama mnyama tofauti mwenye tabia kama za mwana kondoo. Ndiyo maana Daniel anasema nchi ya uzuri.
Yule yule malaika kwa Daniel alisema ni nchi ya uzuri kwa kuwa imetenda mazuri kwa watu wa Mungu, kwa kanisa. Katika Ufunuo akasema akawa na tabia kama ya Yesu, uzuri wake unafafanuliwa. Maana Daniel ni kufuli, Ufunuo ni ufunguo. Kwa nini alikuwa mzuri? Kwa nini taifa zuri? Ni kwa sababu lilikuwa na tabia kama mwana kondoo. Ni Ufunuo 13 fungu la 11. Lakini baadaye akasema akanena kama joka, akaongea, akahubiri, akatenda, akaanza kuoperate mataifa kama shetani. Hivyo Amerika itafanya tena kama shetani, itatenda ukandamizaji uliowahi tendwa na Roma tu katika zama zote za giza za historia ya kipindi cha wanamatengenezo, Counter Reformation. Pale Amerika itakapokuwa inatenda mambo ambayo haikuanza nayo, hayakuzaliwa kwao, yameletwa tu kwa kuwa ni taifa kubwa, litumike kuharibu, litumike kutekeleza matakwa ya mfalme wa kaskazini Rumi, yaani litekeleze mambo ya Vatican. Pale limegeuka, linaitwa, linanena kama joka. Ndiyo lugha ya Yohana. Lakini Daniel anasema mfalme wa kaskazini ataingia. Kwa hivyo likiingiliwa kitatokea kitu. Na tena ataingia katika hiyo nchi ya uzuri, na nchi nyingi zitapinduliwa. Munisikilize vizuri, fungu hili limekuwa na aina nyingi za tafsiri na hivyo wengi ni gumu kueleweka. Ataingia katika hiyo nchi ya uzuri, tena ataingia katika hiyo nchi ya uzuri na nchi nyingi. Mlio na Biblia ya mwaka 1611 iliyotoka kwenye original text of Hebrew na Greek, kuna Kiebrania kilichotafsiriwa leo na Kiyunani cha leo cha wasomi wa leo. Sasa kile original kilicho chenyewe halisi na Kiyunani kilichotumika, mafungu yaliyopangwa siku za mitume yalivyo. Lugha hii Mfalme James alipokuwa anaitafsiri kwenye King James, nchi nyingi, ukiangalia Biblia yako ya King James na fungu la 40, nchi nyingi. Fungu la 40 ni nchi imaanishayo mataifa mbalimbali. Fungu la 41, na nchi nyingi zitapinduliwa. Pale waliliacha katika taraja ya tafsiri kamili. Ndiyo maana utaona ilivyoandikwa pale haijaandikwa sawa na nchi iliyo katika fungu la 41, 42, 43 ama fungu la 40 hapo nyuma yake. Hapa tafsiri iliyopo ni watu wengi wanaowakilisha nchi. Watu wengi watapinduliwa. Nchi nyingi, yani watu. Dunia ni dunia kama dunia tufe. Ulimwengu ni watu. Ndiyo tofauti ya nchi. Fungu la 40 ni mataifa, vita vya kisiasa. Fungu la 41, nchi nyingi zitapinduliwa, watu wengi watageuzwa. Ataingia katika bara la magharibi kwa kitengo cha kugeuza watu kwa azima ya ibada. Pale fungu litakapotimia ni pale Amerika itakapotekeleza majukumu ya Ufunuo 13 fungu la 16 kushuka chini kuwaamuru wote watiwe chapa ya Roma, chapa ya mnyama, wakubali maagizo na sheria zilizotungwa na upapa wa Roma. Watu wengi wa kila nchi watapinduliwa. Hivyo kipengele cha amri ya Jumapili kitatimizwa wakati fungu la 41 linatimia. Fungu la 41 ni taarifa ya mambo yatakayotokea kwamba baada ya kuvunja ukomunisti wataongeza na vingine tutaviona kidogo mbele, lakini azima yao ni kufika mahali kupindua mioyo ya watu upande wao na Mungu. Nchi nyingi zitapinduliwa, lakini nchi hizi zitaokolewa na mkono wake. Edom na Moabu na wakuu wa watu wa Amoni.
Hiki ni kipindi cha amri ya Jumapili, kipindi cha pepeto la Amosi 9:9, la Amosi 9:9, kipindi cha pepeto. Amosi anasema Amosi 9:9, kwa maana angalieni, nitatoa amri, nami nitaipepeta nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, hata chembe ya ngano haitaanguka katika ungo. Nitaipepeta nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda. Mungu anasema nitasababisha misukosuko. Hiyo ndiyo tafsiri ya asili. Angalieni, nitasababisha mafarakano, tasababisha misukosuko. Misukosuko itaruhusiwa. Mungu ataruhusu itokee, iwapime watu wa Mungu misimamo, iwapime, je, wanamtegemea Mungu ama mambo yao? Miungu yao ni Mungu wa kweli tumbo, Mungu wa kweli ama pesa, Mungu wa kweli ama mali, vitu gani wanavyotegemea? Kwa shetani, kwa Ayubu, shetani alimwambia Mungu, si kwa kumempa hela, si kwa kumempa mali, si kwa umempa watoto. Kwa hiyo shetani kazi yake ni hiyo. Sasa nitatoa amri nami nitaipepeta. Amri ipo, unabii ulisema shetani atafanya michezo baadaye. Mungu alishamkataza, alafu Mungu ataamuru shetani amalize kazi yake, kipindi ambacho Mungu anataka kuwachukua watu wake waondoke duniani, ili shetani asiseme waliokolewa kwa nguvu wangekuwa wangu. Mungu ataruhusu shetani awatikise mpaka mwisho. Ataingia katika nchi hiyo, mfalme wa kaskazini anageuka sasa kushughulika na watu mioyoni. Hivyo fungu la 41 na sura ya 13 fungu la 11 hadi la 18 linalohitimisha kwamba watalazimishwa kupokea 666 kwenye vipaji na mikononi. Haya mafungu ni kitu kimoja. Nchi nyingi zitapinduliwa. Ni wakati wa yale matukio, wakati wa sakata. Maneno ya manabii katika Selected Messages Book 3 385. The great issue so near at hand, the Sabbath test, will weed out those whom God has not appointed, and he will have a pure, true, sanctified ministry prepared for the latter rain. Ajenda nzito, ishu ya pekee iliyo karibu kutokea, itawafagilia mbali wote ambao Mungu hakuwaandaa, Mungu hakuwa mioyoni mwao. Atajipatia masalia walio safi, wa kweli, waliotakaswa kwa huduma, kuandaa kwa mvua ya masika. Hii ishu inayokuja, the great issue, ishu nzito itakayotikisa dunia, ambayo mwaka wa 1800 waandishi waonaji waliiona ni amri ya Jumapili itakapokuwa ikitangazwa, kipindi fungu la Danieli 11 fungu la 41 linatimia, na Ufunuo 11 fungu la 13 fungu la 11 hadi 18 linatimia. Wakasema wote ambao Mungu hakuweko ndani yao, wote ambao walikuwemo hohehahe tu, imani zao za kuegemeza kama mgomba unavyoelemewa na mkungu wa ndizi, wote watafagiliwa mbali na misukosuko hii. Ila kuna watu ambao naomba nisikilize. Akasema lakini nchi hizi, yaani watu hawa wataokolewa na mkono wake, shall escape out of his hand, shall escape, watatoroka, kwa mujibu wa King James Version 1611, toleo la mwaka 1611, watatoroka kutoka mikononi mwake. Anapoingia kuleta ile sera, kukandamiza, kunyanyasa, kupiga vita, abadili mfumo wa ibada, amepiga wapinzani, ukomunisti amemaliza, fungu la 40, amenyanyasa kivita, ametesa upande wa uchumi, nchi nyingi zimeteseka, zimefiwa wapendwa wao, ili tu wanyoke kama magharibi zinavyotaka.
Alipoona wapinzani kisiasa amewamaliza, kidini amewamaliza, anaanza kutangaza amri ya Jumapili, watu watii kile alichopendekeza yeye kinyume na Biblia. Lakini kuna watu katika kila nchi watakaoponyoka, watakaotoroka, watakaookolewa. Lugha zote hizi ni kitu kimoja, ila Kiingereza anasema watatoroka, watamponyoka, anakumbatia, wanachomoka, wanakimbia. Biblia inaeleza watu hao watakuwa wengi, watatoka sehemu mbalimbali, lakini nchi hizi watu hawa wataokolewa na mkono wake, wataponyoka mkononi mwake, watatoka nje. Maandishi yanaeleza kitu fulani kizuri hapa. Edom, Moabu na Amoni watatokea wakati upapa umeingia Amerika na muungano kufanyika na kutangaza amri ya Jumapili kitaifa, na wengi kushituka na kuanza kutoroka, maana walipokuwa wakiambiwa ukweli walizani ni uongo, sasa yakatokea machoni pao. Kama wakimbizi walivyo leo, mfano wakimbizi wa Rwanda, wakimbizi wa Burundi, Sudani, Kongo ama Somalia na kadhalika. Tunaona hapa pia Edom na Amoni na Moabu wanawakilisha wakimbizi wakati wa kilio kikuu, wakihama Babeli, wakihama kwenye shirika za nguvu hizi tatu zinazoitwa roho tatu za uchafu zilizoungana. Ufunuo 18, Ufunuo 18 fungu la kwanza anasema, nikaona malaika akishuka kutoka mbinguni mwenye nguvu, na nchi kaangazwa kwa utukufu wake. Akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu, Babeli ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Upapa peke yake ni Babeli. Ilipogeuka kuitwa Babeli ule mkuu, Babeli yule mkuu ni muungano wa shirika kuu tatu, zile roho tatu za uchafu zilizo katika sura ya 16 ya Ufunuo tangu fungu la 13. Anasema, kisha nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha yule joka, kumbuka, na katika kinywa cha yule mnyama, zingatia, na katika kinywa cha yule nabii wa uongo. Hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara zitokazo, hilo ni fungu la 14, zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi. Wakawakusanya, fungu la 16, tumalize na la 15, lina mabano. Tazama naja kama mwivi, heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake, asiende uchi, hata watu wakaiona aibu yake. Fungu la mwisho hapo anasema wakawakusanya hata mahali paitwapo kwa Kiebrania Har Magedon. Hili ni jina la Kiebrania Har Magedon. Har ni vita kati ya Mungu na binadamu. Magedon, popote watakapokusanyika watu wa Mungu wakiteswa, Mungu atateremka pale kuwapigania watu wake. Roho tatu za uchafu kutoka kwa yule mnyama, kutoka kwa yule joka, kutoka kwa yule nabii wa uongo. Mnyama katika Ufunuo ndiye yule wa Ufunuo 13 fungu la kwanza hadi la 10. Fungu la 11, mnyama mwingine mwenye pembe mbili ambaye ni Amerika. Mnyama wa kwanza ni upapa wa Rumi. Nabii wa uongo ni wa Protestanti walioungana na Rumi. Uprotestanti ulioungana na Rumi unaitwa nabii wa uongo. Baada ya muungano huu wakaungana na umizimu, spiritualism, na vuguvugu lake sasa limeingia hadi mashuleni. Mambo ya umizimu kwenye vyuo vikuu, nenda mule, kuna mambo ambayo yanatisha, Yameingizwa yawe sehemu ya masomo vyuoni. Huo ni umizimu, ulianza huko nyuma, ulikuwa bado kuenea katika mataifa mbalimbali. Hizi ndizo roho tatu za uchafu na umizimu. Sehemu kubwa, kabla hujavamia mambo ya kawaida ya elimu, ulisimama mpaka leo unawakilishwa au kuwakilisha dini zote ambazo hazimtambui wala kumwamini Yesu Kristo. Umizimu, nchi ambazo si makanisa, madhehebu, dini ambazo si za Kikristo zinawakilisha umizimu. Mnyama ni upapa wa Roma, nabii wa uongo Uprotestanti. Tafsiri hizi ni hakika, zinaungwa mkono na manabii tele walioishi na walioishi wakati huo. Katika vitabu vyangu vilivyoko hapa wanaueleza vizuri ukweli huu ambao vitabu tele vinaweza vikasomwa mpaka jioni vikiunga mkono ukweli huu. Nchi hizo, makundi ya aina tatu ya watu, ndiyo maana ya nchi hizo. Kila nchi itatoa watu aina tatu. Aina ya kwanza ya watu watatokea Edomu. Aina ya pili ya watu watatokea Moabu. Aina ya tatu ya watu watatokea katika nchi ya Amoni. Lakini nchi hizi zitaokolewa na mkono wake. Edom, Moabu na wakuu wa watu au wakuu wa wana wa Amoni. Ujumbe unatolewa na watu wa Mungu, ujumbe wa kuwaita watu watoke Babeli. Ujumbe huu unawaita hivyo Edom, Moabu na Amoni ni wale wanaoitikia ujumbe huo na kutoka katika shirika la muungano wa Babeli mkuu. Wanatoka makundi matatu. Ni wakati wa chapa ya mnyama. Wanatoka kama watu wenye kushinda, walioshinda. Ufunuo 15 fungu la pili. Ufunuo 15 fungu la pili. 15 fungu la pili anasema, tena nikaona kitu kama mfano wa bahari ya kioo iliyochangamana na moto, na wale wenye kushinda watokao kwa yule mnyama na sanamu yake na kwa hesabu ya jina lake, walikuwa wamesimama kando kando ya hiyo bahari ya kioo, wenye vinubi vya Mungu. Kitu kingine kimezaliwa hapa. Mnyama ni yule yule, upapa wa Rumi, wa Roma, Popos, na nabii wa uongo ni Uprotestanti uliokwisha kuamua kuungana ukaacha asili yao iliyojenga taifa la Amerika. Nabii wa uongo anayesemwa hapa ni muungano wa makanisa. Muungano sasa hivi muungano ulishakamilika. Hiyo ndiyo sanamu ya mnyama, muungano wa makanisa. Sanamu ya mnyama ni muungano wa makanisa. Mipango ya kuunganisha makanisa yote inaitwa sanamu ya mnyama. Maana mnyama ni Roma. Kuunganisha makanisa ni kuyatengeneza kama alivyounganisha serikali zote zamani ili atese watu wa Mungu. Na leo makanisa yanaungana yatengeneze sauti ambayo ni ya Vatican ili kuwa tayari kumruhusu Vatican sera zake zitumike na mataifa yote kutesa wapinzani. Nabii wa uongo ni Waprotestanti walioamua kupotoka, kuacha njia. Pale wanaitwa nabii wa uongo. Wakati huo huo wanaitwa pia sanamu ya mnyama. Wanakuwa waongo wa kueleza kisicho chenyewe wakati wanaikana asili yao ya utaifa wa Amerika iliyoanzisha Uprotestanti wenye kutengeneza, wakakimbia Ulaya mateso, watetee Biblia. Wakaamua kupotoka, wakaungana na yule waliyemkimbia Ulaya. Pale wanaitwa nabii wa uongo. Sanamu ya mnyama ni muungano wa kawaida ambao tayari ulishaanza na unaendelea. Karibu sehemu kubwa umekamilika. Kwa nini wawe makundi matatu? Edom, Moabu na Amoni. Juu ya Babeli nabii anasema, juu ya Babeli nabii anasema, naam, juu ya Babeli Nabii anasema hii ni Babeli ya wakati huu, sio ile iliyopita. When those that believed not the truth, but had pleasure in unrighteousness. Wakati wale wengine hawataki kuiamini kweli, bali wanajifurahisha katika udhalimu. Thesalonike 2 fungu la 12. Shall be left to receive strong derision and to believe a lie. Wanapoachwa wapokee udanganyifu na kuamini uongo. Then the light of truth will shine upon all whose hearts are open to receive it. Ndipo nuru ya kweli itang'aa juu ya mioyo ya wote walio tayari kuipokea. And all the children of the Lord that remain in Babylon will heed the call, come out of her, my people. Ndipo watoto wa Bwana wote waliosalia huko Babeli watausikia wito, tokeni kwake enyi watu wangu. Ufunuo 18 fungu la 4, Maranatha 173. Babeli inao watu wa Mungu wengi leo, lakini watausikia wito wakati wa kilio kikuu, wakati wa ujumbe wa tikisiko. Injili inahubiriwa, tutasikia huko mbele jinsi kishindo cha injili kitakavyoenda, kipindi cha mvua ya masika, kipindi maneno ya Ufunuo 18 yanatolewa bila woga, bila aibu, bila kuficha, bila kufunika, bila kupindisha. Kweli ulionyoka unaokata kama shoka, manabii waliuona. Kipindi hicho wengi watatoka. Wakati anaunganisha, wakati dunia inawekwa kitu kimoja, mipango ya pesa moja, mipango ya serikali moja, mipango ya dini moja, mipango ya siku moja ya kuabudu imekazana huku na huko. Wakati kama huo ukweli nao unaendelea. Wengi watakaosikia ukweli hawataungana na ufisadi na uongo ule, wataupinga kabisa. Hao ndio wanaitwa wenye kushinda watokao kwa yule mnyama na katika shirika zile zote tatu. Hawa ni kundi la Edom, kundi la Moabu na kundi la wakuu wa watu wa Amoni. Hawa ndio katika kitabu cha Ufunuo zile roho tatu za uchafu za Ufunuo 16 na vibaba vitatu vya shairi vilivyosemwa kwa nusu rupia na kibaba cha ngano kwa nusu rupia katika Ufunuo sura ya 6 tangu la 5 kushuka. Ngano ni kanisa la Mungu, watu wa Mungu wa kweli. Vibaba vitatu vya shairi ni roho tatu za uchafu, ndiyo makundi ya kutokea nchi ya Edom, Moabu na Amoni. Hivyo Edom, Moabu na Amoni ni mashirika ya kidini, ni mataifa yanayomjua Mungu, ni makundi aina tatu yaliyokusanya jumuiya za madini ama madhehebu mbalimbali. Wale watakaotoka huko wanawakilisha majina ya Edom, Moabu na Amoni ya watu na mataifa ya zamani yaliyopita. Hawa makabila matatu ndiyo kondoo ambao katika Yohana 10 fungu la 16 Yesu alisema na kondoo wengine. Yesu hapa anasema na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili, nao imenipasa kwenda kuwaleta, nao sauti yangu wataisikia. Hiyo ni Yohana 10:16. Hawa Yesu aliwasema ndio watu watakaoitwa katika saa ya mwisho. Katika Luka sura ya 17 fungu la 29 ndio wanaotajwa hapa hawa watu. Saa ya mwisho wataitikia, watatoka na kuufuata ukweli. Luka sura ya 17 fungu la 29. Luka 17. Lakini siku ile Lutu aliyotoka Sodoma, kulinyesha moto na kiberiti kutoka mbinguni vikawaangamiza wote. Hivyo ndivyo itakavyokuwa siku ile atakayofunuliwa Mwana wa Adamu. Mfano wa Sodoma Ambao katika Luka sura ya 17 fungu la 29 hadi 30 unaonyesha mfano ule unaofunuliwa pale ni kifani. Kwa siku za mwisho kuna watu watakaowakilisha Lutu. Kuna watu watakaowakilisha Lutu. Na Lutu anao watu wanaotajwa katika fungu hili la Daniel 11 fungu la 40. Daniel 11 fungu la 40 anasema, servants of God endowed with power from on high, with their faces lighted up and shining with holy consecration, went forth to proclaim the message from heaven. Souls that were scattered all through the religious bodies answered to the call, and the preachers were hauled out of the doomed churches as Lot was hauled out of Sodom before her destruction. Early Writings 278 to 279. Watu wa Mungu wakiwa wamejazwa na nguvu kutoka juu na nyuso zao zikiwa zinang'aa kwa uwezo mtakatifu, walikwenda huku na huko wakiutoa ujumbe kutoka mbinguni, na roho nyingi, nafsi na roho nyingi zilizosambaa katika madhehebu mbalimbali ya dini watasikia wito na wao wataharakisha kutoka kwenye haya makanisa yatakayoangamia, kama Lutu alivyoharakisha kutoka katika Sodoma kabla ya kuteketea kwake. Hivyo Lutu wa zamani kukimbia kwake anawakilisha watakaokimbia kipindi kijacho baada ya huyu mfalme wa kaskazini kuingia Amerika, kuanza kupindua, kuleta serikali mpya ya kuabudu, ya dini, matumizi ya biashara, umoja wa ajabu, ili kuwabana watu wa Mungu watakaokataa. Wengi watamwepuka, watamponyoka, watamtoroka, shall escape out of his hand, watatoroka kutoka mikononi mwake. Kiswahili cha Union Version anasema wataokolewa na mkono wake. Hivyo hawa ndio wale watu wa Mungu wanaosimama, watakaokuwa tayari kuteswa, kufungwa, watatoka kwenye madhehebu hayo ya makundi hayo ya aina tatu. Watatoka kwa upapa Roma, watatoka kwa Uprotestant, watatoka kwa madhehebu yote ambayo sio ya Kikristo. Wanawakilisha makundi matatu: Edom, Moabu na Amoni. Historia yao kwa lugha nyingine, nabii aliona kabila baada ya kabila wakijiunga kutii amri 10 za Mungu wakati huo. 8T41 Testimony Volume 8 41. Natumia kurasa za waonaji tu walioishi miaka 1800 kurudi nyuma kipindi matukio yalipokuwa yakitokea. Historia yao ya chuki. Edom maana yake mwekundu. Mwanzo 25 fungu la 30 hadi 34. Edom ni kaka yake na Yakobo. Kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 30 25. Mwanzo 25 fungu la 30 anasema, Esau akamwambia Yakobo, tafadhali unipe hicho chakula chekundu nile, kwa kuwa ninazimia mimi. Kwa hiyo walimuita jina lake Edom. Yakobo akamwambia, kwanza niuzie leo haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Esau akasema, tazama mimi ni karibu kufa, itanifaidia nini haki hii ya uzazi? Yakobo akamwambia, uniapie kwanza. Naye akamwapia, akamuuzia Yakobo haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Yakobo akampa Esau mkate na chakula cha dengu, naye akala akanywa, Kisha akaondoka akaenda zake. Hivyo Esau akaidharau haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Dhambi ya Esau. Dhambi ya Esau katika Waebrania sura ya 12 na 13 huko anamtaja kwamba Esau mwenye dhambi. Esau alikuwa na dhambi nyingi, ndiyo maana aliamua kuuza uzaliwa wa kwanza ambao Mungu alimpa, akamuuzia mdogo wake Yakobo. Yakobo akawa mrithi wa haki ipatikanayo kwa imani, akawa mzaliwa wa kwanza mahala pa Esau. Ikabidi Yakobo ndiye abebe na mbaraka. Baada ya kuuza uzaliwa wa kwanza, alikuta na mbaraka umeenda kwa mdogo wake, alilia kweli. Hivyo Esau ambaye ndiye Edom, Edom yani mwekundu, alikuwa mwekundu wakati anazaliwa. Ukisoma hapo hapo juu mafungu ya kuzaliwa kwake, na hivi alipenda rangi nyekundu, hata chakula chekundu kilifanya aiuze imani. Huyu alikuwa mwenye dhambi, lakini kaka yake wa karibu wa kuzaliwa kabisa na Yakobo. Nataka uone msikilizaji mpendwa, uhusiano uliopo kati ya mashirika matatu ya dini na kanisa la Mungu la zamani na mashirika matatu ya dini na kanisa la Mungu la Agano Jipya la Masalio lililopo leo. Kuna uhusiano mkubwa. Edomu, Moabu na Amoni wa zamani walikuwa ndugu wa Israeli wote, na wote walikuwa karibu sana na taifa la Israeli. Edom alikuwa kaka yake Yakobo. Moabu je? Wakati Edom alikuwa kaka yake, kaka wa Israeli, Moabu maana yake kutoka kwa baba, kutoka kwa baba. Dada mkubwa ambaye ni mzaliwa wa kwanza wa Lutu, ambaye tumemsoma katika Luka na nabii akawakilisha maneno yale ya Luka kwamba yatatimia wakati amri ya Jumapili inatangazwa, watu wa Mungu wakiendelea kuhubiri ukweli, watu wengi watasikia ukweli, waliokuwa kwenye makanisa yaliyoanguka nao wataharakisha kuyaacha yale makanisa kama Lutu alivyoharakisha kutoka Sodoma kabla ya kuangamia kwa Sodoma. Hivyo Moabu ni mtoto wake, Moabu ni mjukuu wake Lutu. Angalia maunganisho ya unabii. Moabu ni mjukuu wake Lutu, dada mkubwa kifungua mimba kutoka kiunoni mwa Lutu ndiye aliyemzaa Moabu. Alimzaaje? Sodoma ilipoteketea, mke wa Lutu kafia Sodoma kwa kugeuka nyuma kawa nguzo ya chumvi. Lutu alimpinga malaika. Malaika akamwambia hima jiponye kule mlimani. Yeye akasema hatari itanipata huko. Kama nimeona kibali machoni pa malaika, si hata nikienda kwenye mji huu huko karibu Soari. Mungu alipanga kuiua Soari pia. Mungu alitaka kuangamiza miji minne: Sodoma miji mikubwa, na Gomora na miji midogo, Adma na Seboimu na Soari. Alipolalamika basi Soari, basi Soari, Mungu akamwacha akasema basi nenda huko nako, itabidi ni uponye Soari. Soari haukuandikiwa kupona. Lutu ndiye aliyefanya Soari kapona. Alipofika Soari napo akaogopa wenyeji wa Soari, akatorokea tena pangoni. Kule pangoni, na kwa kuwa malaika wamemwacha, wadogo zake wakafanya mjadala, wakasema baba yetu hana uzao, tufanyeje? Ndiyo maana ya Moabu, manake kutoka kwa baba. Dada mkubwa akaenda kuingia kwa baba yake, wakatengeneza njia, wakatengeneza kileo, wakamnywesha baba yao akalewa. Divai hii tunayoitumia wakati wa Pasaka, wakatia amira. Divai aliyokunywa mzee Lutu nzuri ikalazwa, ikachachushwa usiku, mzee Lutu akainywa kesho yake kama alivyokunywa jana, maana haina uchungu. Akalewa mpaka kina, akawa kilala hajielewi, amekaa hajielewi, wanabeba kupeleka kitandani hajielewi.
Mtoto wake wa kwanza akamwingia baba yake, akamzini baba yake, ndio kumzaa kijana anaitwa Moabu. Watu wa zamani kwao ilikuwa kawaida yao, watu wa mashariki. Yule mtoto aliyetoka kwa baba yake akafanyika mjukuu, wakati hasili sio mjukuu kwa kweli, ni mtoto halisi. Kwa hiyo ni mtoto wa Lutu, sio mjukuu, lakini akazaliwa kutoka kwa binti ambaye ni mtoto wa Lutu tena. Hapo pana somo zito kufafanua kwamba anaitwa nani. Tambua ni mtoto aliyetoka kwa mtoto, ni mjukuu ambaye ni mtoto, yote yakubalike. Hivyo Moabu ni ndugu wa karibu wa Israeli, maana Lutu alimwita Ibrahimu mjomba. Angalia maajabu. Na Yakobo au Edom anamwita Ibrahimu babu. Haya, angalia tena Amoni. Amoni ni kutoka kwa, ni mjomba mwenzi. Amoni na Lutu, Amoni na Moabu, mafungu yao yote nayataja, hata nisiyasome, kisa chao ni kirefu na kielezea. Mwanzo 19 fungu la 36 hadi la 38 ndipo wanapotokea hawa. Kabla hata Edom hajatokea, hawa walitokea. Fungu la 36 hadi 38. Hawa watoto ambao ni kama wajukuu wa Ibrahimu walioyatenda. 36 anasema basi hao binti wote wawili wa Lutu wakapata mimba kwa baba yao. Yule mkubwa kazaa mwana akamwita jina lake Moabu, huyo ndiye baba wa Wamoabi hata leo. Na yule mdogo naye akazaa mwana akamwita jina lake Benani, huyo ndiye baba wa Waamoni hata leo. Wote huyu Amoni ametoka kwa binti mdogo, lakini kwa baba yake mzee Lutu. Moabu kwa binti mkubwa, lakini kwa baba yake mzee Lutu. Wote wakazaliwa kwa Lutu. Hivyo tunachoona hapa ni jinsi makabila haya matatu yalivyo karibu sana na taifa teule la Israeli, yalivyokuwa karibu sana na taifa teule la Israeli zamani. Na leo tangu wakati wa mwisho ulipoanza, Edom, Moabu na Amoni ni mataifa matatu yanayowakilisha siku za mwisho, yaani roho tatu za uchafu. Nayo sio ya kisiasa, sharti yao ya kidini. Upapa ni kanisa, Uprotestanti ni madhehebu, ni kanisa. Wale wasiomwamini Kristo, umizimu, ni madhehebu, masinagogi ni makanisa. Hivyo kuna kanisa la kutoka kwa umizimu, kanisa kutoka kwa roho tatu, kutoka kwa joka ambayo ni upapa, kanisa lingine kutoka kwa nabii wa uongo. Haya yote ni madhehebu, haya yote ni dini tatu tofauti. Kutoka kwenye mashirika hayo watatoka watu watakaotetea ukweli kipindi wanakusanywa pamoja kinyume na Biblia. Hao watatoka kuungana na masario, wataungana na masario. Manabii walichokiona kinachopatikana katika sura ya jukwaa lililo imara, Early Writings, ile ya Firm Platform, sehemu ya mwisho kabisa, watakapotoka hao wote kutoka kwenye makanisa yaliyoanguka, hao wataungana na kanisa la masalio linaloendelea kushika amri 10 za Mungu na imani ya Yesu. Daniel 11 fungu la 41. Haya ni makabila ya kiroho, siyo yale ya kimwili ya zamani. Kama vile Babeli ya leo ni ya kiroho, pia Israeli ya leo ni ya kiroho. Kama vile nguvu hizi tatu zilivyochafua kazi ya Mungu zamani, vivyo nguvu hizi tatu za leo zimeendelea kuipinga kazi vile vile.
Ukisoma zamani Ezekiel 25 fungu la 12, mataifa haya yalitesa sana Israeli, yalikuwa tanzi kwa Injili, lakini Israeli alikuwa akiendelea kupokonya watu kutoka mule kujiunga na Israeli wautii ukweli, ni ndugu zao. Na Zefania sura ya 2 fungu la 8 hadi la 10, Edom na Moabu na Amoni walisumbua sana ibada ya Israeli. Katika Nyakati wa Pili 25 fungu la 14 na Wafalme 11 fungu la 5 na 7 fungu la 2 walisumbua sana Israeli. Mafungu haya yanaonyesha walivyokuwa wasumbufu, walivyokuwa wenye tanzi, wakitega mitego hapa na pale. Israeli aliwahesabu maadui kiroho, hata kama asili yao wote walimwamini Mungu wa mbinguni, walimjua Mungu wa mbinguni, ila walioasi. Mashirika ya leo ya lazima yawe yale yale yanayomjua Mungu aliyeumba mbingu na nchi, lakini hayatendi alichosema. Ellen, muonaji wa zama za karne ya 18, anasema muungano wa shirika hizi tatu katika Danieli ndiyo ule wa Ufunuo, yani roho tatu za uchafu zinazotengeneza Babeli ule mkuu tulioisoma Ufunuo 17 fungu la 18, Ufunuo 14 fungu la 8, Ufunuo 16 fungu la 19, ama Ufunuo 16 fungu la 13. Nabii anawakusanya wote katika Testimony Volume 5 gombo la 5 Shuhuda, ukurasa 451, ukurasa 451. Nguvu hizi tatu zitaungana pamoja. Nguvu hizi tatu zitaungana pamoja, zitaanza kuwa kinyume cha watu wa Mungu. Zitaungana pamoja na kuwa kinyume cha watu wa Mungu. Katika Hesabu sura ya 22, kitabu chote cha Hesabu 22, karibu kabisa na kuvuka kuingia katika nchi ya Kanani, Israeli wanataka kwenda ng'ambo. Tunamuona Moabu, tunamuona Midian, tunamuona na Balamu wakiinuka kuwapiga vita Israeli. Ni karibu kabisa na mvua ya masika, Israeli waingie Kanani. Ndivyo itakavyokuwa na leo. Mataifa haya matatu, dini hizi tatu ambazo asili yake ni ndugu wa watu wa Mungu, ni ndugu wa kanisa la kweli, ila wao hawatii ukweli, watainuka kulitatanisha kanisa. Katika kisa cha Nehemia, ambapo nabii muonaji Ellen anasema ni mfano wa vita vyetu tutakavyovipiga leo. Wakati Nehemia alipokuwa akifanya kazi ngumu ya ujenzi wa ukuta wa nyumba ya Bwana uliobomolewa na Wababeli, tunamuona Sanibalati Moabi, tunamuona Tobia Mwamoni, tunamuona Geshemu Mwarabu, wanainuka kinyume na kazi ya Mungu inayojengwa. Watu ambao asili siku za Ibrahimu walitoka kwa ndugu moja. Katika kisa cha Yehoshafati katika Nyakati wa Pili sura ya 20 yote ni vita nzito dhidi ya Edom, Moabu na Amoni. Alipata shida na hao watu Yehoshafati. Katika kisa cha Gideon dhidi ya Midiani, ukoo wa Abraham, Amaleki alikuja kinyume, ukoo wa Esau ulikuja kinyume, na wana wa mashariki walikuja kupambana dhidi ya Gibeoni. Leo unabii unatimia kwa kina kirefu. Unabii wa leo Unagusa nyanja zile zile. Isaya sura ya 11 anayafafanua mafungu vizuri haya. Ni vizuri nikayataja katika kipengele hiki cha kuwafafanua wa Edom, Moabu na Amoni. Isaya 11 fungu la 10 hadi 15 wametajwa tena. Na itakuwa katika siku hiyo, shina la Yese lisimamalo kuwa ishara kwa kabila za watu, yeye ndiye ambaye mataifa watamtafuta, na mahali pake pa kupumzika patakuwa na utukufu. Na itakuwa katika siku hiyo, Bwana atapeleka mkono wake mara ya pili, ili ajipatie watu wake watakaosalia kutoka Ashuru na kutoka Misri na kutoka Pathros na kutoka Kush na kutoka Elam na kutoka Shinari na kutoka Hamath na kutoka visiwa vya bahari. Naye atawatwekea mataifa bendera, naye atawakutanisha watu wa Israeli waliotupwa, atawakusanya watu wake, atawakusanya watu wa Yuda waliotawanyika kutoka nchi nne za dunia. Na wivu wa Efraimu utaondoka, na wale waliomuudhi Yuda watakatiliwa mbali. Efraimu hata muhusudu Yuda, wala Yuda hata muudhi Efraimu. Nao watashuka watalirukia bega la Wafilisti upande wa magharibi, nao pamoja watawateka wana wa mashariki. Watanyosha mkono wao juu ya Edomu na Moabu, na wana wa Amoni watawatii. Na Bwana atauangamiza kabisa ulimi wa bahari ya Misri, na kwa upepo wake uteketezao ataitikisa mikono yake, atautikisa mkono wake juu ya mto, naye ataupiga uwe vijito saba, naye na kuwavusha watu wenye viatu vikavu. Unabii mzito huu, unabii tulio nao huu wa Edom, Moabu na Amoni watawatii watu wa Mungu siku za mwisho. Watu wa Mungu wanatoa ujumbe. Maneno haya, commentary za zama ninazozisema hapa za manabii, Ellen G. White akifafanua maneno haya, wivu wa Yuda utaondoka, wala Efraimu hata muhusudu Yuda. Kipindi Bwana anainua bendera, Sabato takatifu inainuliwa juu, kinyume cha Jumapili inayotangazwa ambayo sio amri ya Mungu. Wakati huo Bwana anasema nitawatwekea mataifa bendera. Bendera inayosemwa itakuwa inahubiriwa na shina la Yese lisimamalo kuwa imara. Kanisa la Mungu litakuwa na watu wenye kusimama imara, wasiotikiswa na mapokeo. Uongo unakuja, wanapinga. Uongo unakuja, wanautukusia nje. Watu ambao Mungu alichosema ndiyo sauti yao, ndiyo mapenzi yao, ndiyo mwito wao, ndiyo mwangwi wao, ndiyo wimbo wao. Wao hivi ndivyo asemavyo Bwana. Watu hao Mungu atawatumia. Hawa ndiyo anasema kipindi cha mvua ya masika, commentary ya nabii muonaji Ellen G. White na vitabu vyake vinavyofafanua hapo, anasema ni mvua ya masika, wivu wa washiriki utaondoka. Efraim hata muhusudu Yuda, wala wivu wa Yuda hautakuwepo juu ya Efraim. Mwenye talanta kuonewa wivu na asiye na talanta, kunyamazishana, huyu anampiga marufuku huyu, kupigana vijembe. Wakati wa mvua ya masika vyote vitafia mbali. Maneno ya roho ya unabii kwenye kurasa za maandiko matakatifu, yani inspiration right, maneno ya uvuvio yanaeleza kuwa sura hii niliyoisoma ya Isaya 11 tangu lile fungu la 11 la 10 mpaka ya 15 linaeleza nyara ambazo masalio wataziteka huku na huko, mataifa yote yaliyotajwa pamoja na Shinari ambako mto Hidekeli ambao habari zake tumezisema kwenye somo letu lililopita zimetajwa.
Akasema wote watahubiriwa ukweli, bendera itainuliwa juu, shina la Yese lisimamalo imara litafanya maajabu hayo kwa jina la Bwana, na wivu wa Bwana utatenda haya. Bwana awabariki sana. Ukweli unapoendelea kumwagwa huku na huko, wapo waliokuweko Roma, wapo waliokuweko Protestant, wapo waliokuwa kwenye madhehebu mengine. Anasema na Moabu na Edom na wana wa Amoni watawatii, watasikia ukweli. Ndugu zetu wengi wanaotangatanga huko, wanapapasa huko, ukweli bidii wanayo, kichwa wanacho, wana heshima, wanajali, wamejitoa mengi, wamejenga makanisa, wameimarisha, wamefanya maajabu, wamehubiri mno. Wengi wamehubiri, wengi wamekufa wakiwa kama mashujaa, wamelala wanatamani ushindi. Wengi wamefia katika giza, lakini pepeto la mbinguni ndio litakaloamua kesi hiyo. Sasa wote walio hai, nafasi walio nayo ni kutubu. Hawa wanaitwa wako Sodoma, hawa wanaitwa wako Babeli, hawa Biblia inasema tokeni kwake enyi watu wangu. Ni watu wa Mungu walioko Babeli, wataisikia sauti ya Mungu nao watatoka. Kutoka kwao wanashinda chapa ya mnyama waitaki. Yule mnyama na sanamu yake na chapa yake wanaviacha, hata kama walipokea wanavivua kwa machozi, kwa uchungu, kwa mateso, wanakimbia, wanamachi kuliendea kanisa la Mungu, kuungana na watu wa Mungu. Na watu wa Mungu waoga wote walioko huko nao wanatoka nje, hawawezi kusimama. Maana ukweli ulipokuwa ukitetewa kipindi cha amani, uongo ulipokuja walikuwa wakisombwa. Dunia ilipoingia kanisani walikuwa wakisombwa, hawakuwa na ni nini cha kweli, ni nini cha kuamini. Wale ndiyo nabii anasema, tumeshasoma. Elena akasema wakati wengine walioikataa kweli wanatajwa ni waumini waliokuwa wameupokea ukweli zamani, waliotembea kwenye nuru zamani, lakini hawakutakaswa na ile kweli. Wanaachwa wapokee uongo na uharibifu na udanganyifu sio kawia. Ukweli unahamia kwa walio Babeli. Wachache watakaobaki kutetea ukweli ndani ya imani, wale masalio wenyewe wasiotaka alama yoyote ya mapokeo, hao watafanya mateka wengi duniani wawaunge mkono. Hao ndio kanisa la kweli la Mungu la siku za mwisho litakalotetea amri za Mungu na imani ya Yesu. Edom, Moabu na Amoni, fungu la 41. Sasa jiandae kusikia fungu la 42 na fungu la 43, mafungu ya pekee, process atakazozitumia huyu mfalme wa kaskazini ili ateke nyara, ili akamate mataifa, ili afike mahali atangaze hii amri ya Jumapili kupitia Amerika. Process atakazopitia, somo wa Libya na Wakushi, fungu la 42 hadi 43. Tufumbe macho tuombe kufunga kipindi hiki. Baba, nena nasi, sema nasi, nong'oneza ndani yetu. Tunakuhitaji sana, tufundishe maneno yako, kwa Roho wako yafafanue kweli hizi, kita ndani yetu kama mahema yasiyong'oka. Pigania watu wako kwa wakati huu katika Kristo Yesu. Amen.
Tumefikia nyakati za mwisho zilizotabiriwa, tulizoambiwa kama unabii, sasa leo twaziishi. Tulioambiwa tutalitafuta neno na hatutalipata, kwani sio muda wa kusoma.